Watu wengi wanakuchukulia kwa jicho jingine. Mwingine anaweza kuchukulia kwamba ni mwanamke tu wa kimjini, anapenda kujiweka mtandaoni, ana shughuli maalum. Unaweza kuwaambia nini?
Kwanza mimi sio mwanamke wa mjini. Gabi, wewe unanifahamu, uliwahi kuniona mjini? Mimi huwezi kunipata. Mimi kikubwa utanikuta kwenye peji yangu natangaza biashara zangu. Ukinitafuta kwenye shughuli za mjini mimi huwezi kunipata. Kwanza mji wenyewe siujui. Mimi kikubwa najua kutafuta hela, najua kusaidia niliowazidi. Yaani kama mtu hana, kama ninacho namsaidia. Mimi ndo nilivyo. Yaani hiyo ndo maisha yangu. Kwa hiyo anayenichukulia mwanamke wa mjini, akinitafuta mjini hawezi kunipata.
Kuna watu huwa wanaandika tu kwa sababu kila mmoja ana haki ya kufanya hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Ni comment gani ukikutana nazo kwenye akaunti yako ukiwa umeposti kitu chako huwa zinakukata sana na utamani kukutana nazo?
Pale ambapo wanasema labda najiuza. Nakutanaga na hizo comment kwamba huyu anajiuza kwa akili. Mimi labda naweza kutangaza biashara zangu. Unatangaza biashara ukijinadi kwa tambo. Unajua unapotangaza biashara siku hizi unatamba, unajinadi. Mtu akiona zile tambo, akiona yale mapozi, basi anaweza kudhani unadanga au unatafuta bwana. Hicho kitu mimi kinaniumiza kwa sababu sijawahi kuwaza kujiuza na sitowahi kuwaza kujiuza na sitowahi kulala na mwanaume ili anilipe fedha. Hicho kitu hakipo. Mimi nina mume wangu na siwezi kuuza mwili wangu. Hicho huwa kinaniumiza kiukweli, sipendi.
Na hii inakuharibia kiasi gani labda kwenye ndoa, kama mume akiona comment za namna hiyo, kama anakuwa kwenye mitandao ya kijamii, na ni comment gani ambayo mume ashai kukuuliza kwamba hii sasa imevuka mipaka bana Softena, hebu?
Bahati nzuri mume wangu sio mwana mitandao na sipendi kumweka kule. Mimi napenda mume wangu awe ni si, japo anajulikana sana, ni mtu maarufu pia, lakini mimi napenda mume wangu awe wa kwangu tu, sipendi kumwanika kule mtandaoni. Naye mara nyingi huwa anifuatilii. Kikubwa anachojua mke wake ni mfanyabiashara na anasaka riziki mtandaoni, sio msomaji sana wa comment. Labda mtu wa screenshot amtumie. Maana kuna wambea huwa wanafanya hivyo. Lakini sio mtu wa kuumia, nisimsingizie, sijawahi kuona akiumia yule baba. Huwa ni
Ishawahi kutokea mtu ka screenshot kitu kamtumia?
anamtumia, wengine wanachukua video zangu kule wanamtumia mume wangu.
Hebu nikumbushe video gani ambayo ilitumiwa kwa mume wako afu akaja kukuuliza?
Zile za kwanza kwanza zilizonipa umaarufu kidogo, zile za ile ya watoto 2000, kuna mtu alichukua akamtumia, ile nilokuwa nawatania. Nilikuwa nawatania wale watoto. Kuna mtu akamtumia mume wangu. Mume wangu alipaniki kidogo maana ilikuwa ndo video yangu ya kwanza kuweka mtandaoni.
Kasheshe lilikuwaje nyumbani?
Aligomba kidogo, alifoka, alinigombeza, lakini nikamuelewesha kwamba mitandao inataka hivi. Mitandao inataka mtu ujizime data kidogo ndio ufanye biashara. Siku hizi mambo yamekuwa magumu kwa mtandaoni. Kama usipojitoa akili kidogo hata ile algorithm haikuchagui. Kwa hiyo nikamuelewesha akaelewa.
Ni picha za namna gani unapenda kuziweka mtandaoni?
Napenda kuweka picha zenye ushawishi za kuvutia watu wengine watoe sumu, wengine wacheke. Yaani napenda picha za kuamsha hisia.
Ukisema kuamsha hisia, una maana gani?
Yaani watu hawapendi kuona, watu hawapendi au wanapenda kuona kitu fulani. Watu hawapendi kuona au wanapenda kuona kitu fulani au wanashangazwa. Kwa hiyo napenda kuweka kile ambacho hakipendwi au kile kinachoshangaza au kile kinachopendwa. Ndio vitu ninavyopenda kuweka mtandaoni.
Kila mwanamke huwa na silaha yake kubwa ambayo hata mume akiona huwa anachanganyikiwa kabisa. Silaha yako kubwa wewe ni nini?
Kwa mume wangu, yaani silaha yangu kivipi?
Kwa urembo wako.
Sasa ya vibaya.
Kila mwanamke si ana silaha. Silaha ambazo anaweza kumtuliza yule ambaye anataka kutulia, kwa maana atulie na afahamu kwamba wewe ni mrembo. Silaha yako kubwa Softena ni kitu gani?
Katika muonekano, silaha yangu kubwa ni Gabi bana chai mambo.
Watu watamani kujua. Kuna mtu
Ni kiuno changu. Ni kiuno changu.
bora umechelewa kusema na Mungu kakupa.
Ni kiuno tu. Mume wangu anakipenda.
Na ni wakati gani ambao kwako unakuwaga mzuri sana, kwa maana ukiwa umetoka out na mume, na mnapenda kuenjoy vitu gani haswa mkiwa nje ya nyumbani?
Mume wangu anapenda astarehe na mkewe. Kwa hiyo anapenda sana safari za nje ya nchi. Kwa hiyo kwa mwaka anaweza kusafiri mara mbili tatu kwenda mbali. Anapenda kusafiri nje ya nchi, anapenda kuona vitu tofauti tofauti. Na mimi nimejikuta napenda. Japo awali nilikuwa sipendi, lakini nimependa kwa ajili yake.
Kuna mtu anamchukulia Softena ni mwanamke wa kawaida tu, lakini kuna watu ambao tunafahamu kwamba Softena ni mwanamke ambaye kajipata, ana maisha yake, lakini hapendi kuyaweka hadharani kwamba ni mwanamke wa namna gani. Natamani kuambia nini wale wanaokuchukulia poa?
Waendelee kunichukulia poa kwa sababu watu hawapendi kuona watu waliofanikiwa.
Kwa hiyo wakihisi nimefanikiwa wanaweza kutengeneza maadui wengi sana. Kwa hiyo waendelee kunichukulia poa ili niendelee kufanya kazi zangu ziende vizuri, niendelee kupiga hela pia, kwa sababu watu wanachukia kile kilicho chema. Kwa hiyo wakiendelea kuniona wa kawaida, hivyo ndio tunavyoishi mjini.
Na ni kitu gani ambacho hatukifahamu ambacho unatamani marafiki zako, mashabiki zako, hata wateja wako wa bidhaa zako waweze kufahamu?
Sijui ni nini ambacho natamani watu wafahamu kuhusu mimi. Natamani tu wafahamu kwamba mimi nimeolewa basi, niko kwenye ndoa, maana usumbufu ni mwingi DM.
Na kwa siku unaweza kupokea DM ngapi?
Kwa siku unaweza kupokea DM nyingi, na pia ninachotaka kuwaomba ni wale wanao makuadi.
Kuna makuadi.
Ni waombe tu makuadi wafahamu kabisa kwamba nimeolewa, kwa sababu kiukweli inanikera. Unakuta mtu mwingine anakuja ofisini kwangu anafunga safari huko atokako, sio mmoja, ni wengi. Anakuja kama mteja anataka kununua bidhaa, kumbe sio mteja, ni kuadi, katumwa. Anakuletea milioni 1 dukani, anakuachia, hachukui kitu. Ya nini hii? Unashangaa, na nipokea video, unaona mbaba huyu, twende sijui atakupa milioni 6 sijui milioni ngapi. Hicho kitu mimi sipendi. Wajue kabisa nimeolewa na sitaki mtu, sitaki mwanaume, sitaki kwanza siwezi sinunuliki, sina njaa.
Na napokuwa ameleta hizo milioni milioni, huwa wanazichukua au inakuwaje?
Milioni mara ya mwisho nimechukua milioni 2.
Inawekwa kwenye meza ofisini kwako.
Iliwekwa mezani. Yes, lakini mimi nikamwambia naomba uchukue vitu, chukua bidhaa. Kwa hiyo akachukua bidhaa, sijui kama alienda kutupa au alipeleka kwa sababu alikuwa mteja, lakini sikupenda kuichukua bure kwa sababu watu wa kusaidiwa ni wengi. Peleka kwa wahitaji, sio unipe mimi. Mtu anakuja ofisini ananipa tu hela, mimi sina dhiki. Kuna wenye dhiki ndo wapeleke huko, kama nilivyosema awali. Saidia wasionacho, usiniletee mimi. Mimi sina dhiki. Mimi nafanya kazi na viungo vyote. Kwa nini unipe hela bure? Mimi sifanyi hivyo.
Kuna kipindi ukawa uonekani mjini, stories zikasema kwamba Softena yuko nje ya nchi, Softena amepata anaumwa. Ni ukweli au ilikuwa ni stories za mitandao?
Stori zikaanza plastic surgery, pengine umefanya surgery imeleta shida.
Ulisikia kumbe? Oh, surgery sijui nini. Kwa hiyo kaenda huko sijui kubadilisha damu. Yaani vitu vingi vikaja mjini. Sasa ukweli ni upi? Ni kweli ulikwenda nje ya nchi kwa ajili ya kufanya matibabu?
Niliumwa kweli mwezi wa 12 mwaka jana. Niliumwa mwezi mzima, niliumwa sana.
Na ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilipata dengi.
Dengi?
Nilipata dengi.
Dengi ni nini?
Dengue.
Dengue. Hapa hospitali za ndani hazikutoa damu.
Sijaenda nje kutibiwa. Mimi nilikuwa nimepanga safari. Unajua safari ya kwenda nje ya nchi haipangwi leo. Unaipanga hata miezi kabla. Kwa hiyo nilikuwa nimeshapanga safari, japo Disemba niliumwa sana, lakini haikuzuia mimi kusafiri Januari. Kwa hiyo nilipofika Januari nikawa nimepata nafuu kidogo, japo sikuwa nimepona kabisa, ila nikasafiri. Lakini niliumwa dengi na nilipona. Yaani niliondoka nimeanza kupata nafuu, japo nilikuwa sijapona kabisa.
Na wale wanaosema kwamba umefanya surgery ya shepu.
Sijawahi kufanya surgery. Sijawahi kufanya surgery mimi. Mimi nimechongwa hivi hivi tu. Mimi sijafanya surgery na sijawahi kuwaza kufanya surgery.
Vitu gani vitatu huvipendi kwa watoto wa mjini? Kwa maana wale wanaojiita watoto wa mjini, wadada wa mjini, vitatu tu.
Nachukia vile wanavyojiuza. Wanavodanga, yani wanajiuza, hawafanyi kazi, na hata kama wanafanya kazi lakini wanajisimamisha kwa kuuza miili yao. Nachukia. Sababu unajua haiwafikishi popote udangaji. Watadhalilika tu mwishoni. Mimi nachukia, napiga vita sana mtu anayejiuza. Hata watoto wangu, hata wafanyakazi wangu waga nawaambia tabia ya mwanamke kujiuza ni upumbavu. Nachukia wanavyojiuza. Wadada wengi wa mjini wanauza miili yao. Na mimi nimeviona hivyo kwa vitendo. Sinaona wanavyonikuwadia. Naona kabisa.
Wewe kuna wadada wanakuja kabisa kwambia Softena bado kuna mtu kaelewa.
Tena watu maarufu mpaka viongozi saa nyingine, watu waimbaji wanaimba nyimbo za Injili wanakuja nao, mimi nina message zao. Sipendi.
Kuna siku nataka kuniambia kwamba unaweza ukaja kuwalipua.
Kumlipua mtu inaweza ikawa ngumu sababu sio sawa sana, sababu sipendi kumfedhehesha mtu, labda anichokoze.
Kwa hiyo hili ni onyo inaonekana.
Mtu akinichokoza nitamlipua, lakini asiponichokoza siwezi kufanya hivyo kwa sababu enda amekuja kwa nia njema, kwa sababu wanawake wengi wazuri wana njaa. Wana njaa, hawafanyi kazi, hawatulii na mwanaume mmoja, wanajiuza, wanafanya nini? Kwa hiyo mimi sipendi hizo tabia. Nachukia sana.
Neno lako moja la siku ya leo kwenye birthday ya mtoto Modest.
Mimi ninamshukuru Mungu kwa maisha ya Modest. Namshukuru Mungu kwa kunielekeza na kumpata Modest na kuishi naye. Ni mtoto ambaye ananipa amani, ni mtoto anayenifanya nione naishi katika ulimwengu wa sadaka muda wote. Kwa hiyo niko huru, tangu niwe na Modest niko huru sana. Ni mtoto mwema, ananifurahisha sana na mmeona anavyonipenda
Hongera, unaonekana ni mama bora sana. Sababu hata alipokuja hapa alipokuwa anakukumbatia na kukimbilia, anakufurahia.
sana.
Kuna Inaonyesha kwamba malezi unayompa ni zaidi ya mama mzazi.
Na kabisa, nampenda sana Modest. Sana, ni mtoto wangu, namshukuru Mungu kwa ajili yake.
Na unawazungumziaje walimu hapa unapomkabidhi mtoto wako tangia asubuhi mpaka jioni, au malezi ya walimu yakoje na jinsi ambavyo wanafundisha?
Malezi ya walimu ni makubwa. Hii shule anayosoma Modest ni ya shule, sio kwamba Modest ndio mtoto wa kwanza kumleta hapa. Watoto wangu waliotangulia wote wamesoma hapa. Kiukweli anaangaliwa zaidi ya nyumbani. Mimi nikiwa mtoto akiwa hapa nakuwa na amani kuliko akiwa na wadada wa kazi nyumbani. Yaani ikifika Jumamosi nawaza, natamani wao wanawapokea mpaka Jumamosi na Jumapili na hata likizo isiwepo. Kwa sababu wanawaangalia vizuri, hata mtoto ana change mpaka afya yake inabadilika. Wana uangalizi mzuri, mtoto ana improvement nzuri, Kiingereza kiko vizuri, maadili ndio usiseme, wanasali kwa dini zote. Kiukweli hii shule nimeipa big up. Alafu kikubwa zaidi, mkurugenzi wa hapa nilipomweleza, maana nilimleta siku nimemleta Modest, sikumvalisha, hakuja kinyumbani, alikuja amevaa uniform. Kwa hiyo akashangaa mbona mtoto mpya darasani na amevaa uniform kulikoni, alivaa uniform za wanangu, maana na watoto wa rika lake hapa hapa. Nikamwambia mkurugenzi kwamba huyu mtoto nimempata kwa namna 1 2 3. Ni mtoto ambaye ametelekezwa na mama yake mzazi, nikamchukua. Mkurugenzi akaniambia basi usilipe chochote. Wewe mlisha hapa atasoma bure. Kwa hiyo Modest hapa mkurugenzi alimpokea, anamsomesha bure naye ametoa sadaka yake kwa hilo. Kwa hiyo sitoi 100 kumsomesha Modest hapa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.